Mheshimiwa Katibu wa Vijana Taifa, Mheshimiwa wakuu wa taasisi zote zilizohudhuria hapa, Mheshimiwa Askofu na madiwani, makatibu wetu, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao wamekuja kuipamba futari yetu hii. Mimi nasema sina cha kuwalipa, ila namshukuru Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu akulipeni. Mheshimiwa Kabeke, Shehe wa mkoa wa Mwanza, tawasuli zako ni kali sana, umeninyang'anya mkuu wangu wa mkoa, lakini Muislamu ni yule anayemtakia heri mwenzake. Niliposikia kwamba mkuu wangu wa mkoa amehamishwa, roho ikaniuma, lakini nikasema katoka manispaa amekwenda jiji, Mungu kampandisha daraja. Nikampa hongera, kama hongera mheshimiwa, umekwenda jijini, basi Mungu akupandisha, kutakia heri. Na naona hii ni safari ya kwenda jiji kuu kabisa. Hata naye hutakaa muda mrefu, utakwenda Dar es Salaam, utakwenda kwa Mufti. Mimi baada ya kusema haya, wallahi nafurahi kuona tena tumekutana hapa. Mungu akuzidishie, akupe uono, maono mazuri, uweze kuendesha hii jiji yetu, maana sisi hizi mikoa za jirani, hapa ndipo tunapochuma sisi, hapa ndio katikati, ndio senta yetu sisi. Kwa hiyo sisi tunajua bado huko hapa. Mimi nikiwa na jambo limenibana nitakutafuta huko hapo jijini. Mheshimiwa Mufti, kwa kweli niseme alhamdulillah, wakati wako huu ni wakati wa neema, wa baraka. Kila ulichokisema kinatoa matunda. Sasa hivi tunashukuru makao makuu, baada ya kuingia wewe tumepata msikiti wenye hadhi ya kitaifa, na sisi wasaidizi wako ulitupa maagizo na maelekezo, tumeyafanyia kazi. Sasa hivi tunashindana Kagera, Geita na Mwanza, Musoma. Tunataka tupige misikiti kama wapangwe, lakini da huwezi kumshinda Baba. Wabillahi tawfiq.
Wa kuhudhuria katika hafla hii wakati ambapo Mheshimiwa Mufti yuko hapa, pamoja na mambo niliyokuwa nayo nilisema ni lazima Shehe nitakuja ili tushirikiane pamoja. Kiongozi wetu yupo, ni kiongozi wetu wote, kwa sababu Mufti anapenda watu wote bila ubaguzi. Na mimi niungane tu kusema ya kwamba wewe tutaendelea kukupa pole kwa msiba uliokupata, lakini wewe unajua sisi Wakristo huwa tuna Kwaresma, huwa tunafunga, na mimi na dini yangu, wewe unajua tunafunga kila mwanzo wa mwaka. Mara nyingi wewe unaniambia Askofu Sekela, usisahau kuniombea, na mimi huwa nakuambia kwenye mfungo wako usisahau kuniombea. Kwa hiyo sisi huwa tunaombeana. Nimalize kwa kusema ya kwamba kuna mtu mmoja alisema wakati huwa unabadilisha mahusiano, na mahusiano yakibadilika yanabadilisha kipaumbele. Kwa namna ambavyo tulianza na Sheikh Kabeke kuwa na mahusiano, wakati ulivyokwenda vipaumbele vyetu vimebadilika. Vimebadilika kwa sababu tumeingia kuheshimiana, kupendana, kuthaminiana na kusimama pamoja tunapokuwa na baraka na majanga pia katika maisha yetu. Nikutakie kila laheri na familia yako, niwatakie kila laheri pia ndugu zangu Waislamu wote mlioko hapa. Niwathibitishie ya kwamba udugu tulionao wakati wa Kristo na Waislamu hakuna mtu anaweza kuutenga kwenye mji huu, kwa sababu mimi na Sheikh Kabeke ni maswahiba kabisa wa kweli, na tumetembea pamoja katika safari hii kwa zaidi ya miaka 14 katika kamati yetu ya amani ya viongozi wa dini, na kuna watu wengi wamejaribu kututenga kwa namna moja au nyingine, lakini tumesimama na kushinda jambo hilo tukiwa na ndugu zetu akina Moradina na wengine. Asanteni sana, Mungu awabarikini, tuwe na wakati mwema, na Mheshimiwa Mufti karibu sana. Asanteni.
Na tunamwombea Mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Wa baada. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, mimi nimeungana na wenzangu, katibu wa CCM wa mkoa tunaye hapa Omar Mtua, lakini tunaye mwenyekiti wa wilaya ya Nyamagana ndugu Bega naye tunaye hapa, lakini na viongozi mbalimbali wa chama, upande wa kina mama tumekuja nao hapa. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kinashukuru sana kuungana Leo tunajua kuna ugeni mkubwa wa shehe wetu Mufti, lakini pia kuja kukupa tena pole wewe. Tumeungana kupata tena na tukio lingine kupata futari, kwa maana ndio wakati wake mwezi wa Ramadhani. Kwa sisi Chama cha Mapinduzi tunashukuru sana kukutana na viongozi mbalimbali, na tunashukuru sana. Kushukuru ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kama Chama cha Mapinduzi kukushukuru wewe na Mufti ambaye ameandaa futari, lakini imetukutanisha waumini wote mbalimbali, Waislamu na wenzetu wa sehemu ya pili. Na katika Suratul Ar-Rahman aya ya 60 na yenyewe inasema anayefanya hisani basi ulipwa kwa hisani. Chama cha Mapinduzi tunakupongeza sana shehe wetu Sheikh Kabeke kwa namna ya ushirikiano mzuri ambao umekuwa ukitoa katika Chama cha Mapinduzi. Ndio maana linapokuja jambo lako tunashawishika kuja haraka sana. Wakati wa msiba ilikuwa tarehe 5 mwezi wa pili, tulikuwa tuna sherehe za maadhimisho ya miaka ya CCM, lakini tuliwajibika kuja kukupa pole. Tukasema chama chetu kipo, lakini wewe umepata wakati mgumu na tulishiriki. Kwa hiyo wakati wote umeendelea kukiombea Chama cha Mapinduzi, na chama chetu kinatambua viongozi wa BAKWATA. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tulikuwa katika kikao cha NEC Ikulu, tumefanya mabadiliko mazuri kama ambavyo mmeona. Chama chetu kina wachezaji wengi. Kwenye hiyo nafasi yasitokee maneno. Hata kwenye wachezaji kuna mwingine anafunga kwa tiktaka, kuna mwingine kwa kichwa, kuna mwingine kwa machenga. Kwa hiyo wanaweza wakanukuu na watu wakabaki na mindset kwamba huyu ndo alikuwa huyu. Chama kina watu wengi. Hata tukisema tuwatoe BAKWATA, Sheikh Kabeke naye anafaa kwenye hiyo nafasi vizuri kabisa na anacheza sehemu yoyote. Kwa hiyo napenda kusema kwamba aliyekuwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ambaye tulikuwa tunakaa naye katika kamati ya siasa ya mkoa alipata uteuzi kwa kupita NEC na ndio amekuwa katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo. Sasa siku ya kesho atafika na ndege ya saa 12 kwa ajili ya kuja kutoa shukurani na kujitambulisha tena rasmi kama mwenezi. Na wakaribisha sana Waislamu wote na waumini mbalimbali waliohudhuria hadhira hii. Najua kazi kubwa aliyofanya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza. Amefanya kazi kubwa na ya heshima, amefika karibu kila kata na kila wilaya. Kwa hiyo naye atakuwa na staili yake uenezi, tumpe sapoti kubwa wakati wote, wakati anatumikia nafasi yake hiyo. Lakini pia tunamkaribisha sana aliyekuwa mkuu wa mkoa wetu wa Mara, sasa amekuja Mwanza, ndugu yetu, kaka yetu Saidi Mtanda. Tunakukaribisha sana Mwanza, tutakuwa wote katika kamati ya siasa. Tumekutana hapa pia tunakukaribisha na tutakupa ushirikiano mzuri na kazi itaenda vizuri. Mkoa wa Mwanza uko salama tulivu, kwa sababu kuna ushirikiano mzuri wa waumini na viongozi wa dini ambao wameendelea kuiombea mkoa, wameendelea kuiombea serikali, na Dr. Samia Suluhu Hassan tumeendelea kumwombea, amefanya kazi nzuri, tumpe ushirikiano wa kutosha. Na
Mliohudhuria hapa. Mimi kwa niaba ya wafanyabiashara mkoa wa Mwanza napenda kutoa shukrani nyingi za dhati kabisa kwa mufti wetu wa Tanzania kuweza kuja kutoa pole, kutoa azaa kwa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza. Tunakushukuru sana Mufti kwa kufika hapa, na nadhani bila kufika kwako hapa tusingekuwa katika hafla hii. Tunakushukuru sana Sheikh. Pia tunakushukuru sana mkuu wa mkoa wa Mwanza, na pia tunakukaribisha Mwanza. Sisi ni wafanyabiashara wa Mwanza. Mimi ni mkurugenzi wa GBP Tanzania Limited, niko hapa Mwanza pia, na pia kwa niaba ya wafanyabiashara wengine tunakukaribisha pia. Sheikh wetu wa mkoa, tunatoa shukrani nyingi kwa mwaliko wako huu. Nadhani ulivyotuma tu taarifa hii hatukusita, tukakwambia tutafika inshallah. Tunakushukuru sana Sheikh. Basi kwa niaba ya wafanyabiashara wa Mwanza tunatoa pole hiyo pia na sisi, na pia tunashukuru kwa ujio wa mufti wetu. Tungependa aendelee kuwepo na sisi, lakini najua kwamba ana majukumu mengi zaidi ya kitaifa na msubiri. Shukrani sana Sheikh. Asante.
Na waheshimiwa mashehe wengine wote kutoka mikoa mbalimbali na ndugu viongozi, ndugu zangu, assalamu alaikum.
Na mimi nichukue fursa hii kwa dakika moja ambayo nimepewa. Kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uhai na afya njema na kutupa nafasi ya kutukutanisha hapa. Mheshimiwa Mufti, ndugu zangu wengi na viongozi wangu wamekwisha kusema, lakini mimi niseme moja tu. Leo watu wa Nyamagana pamoja na wanamtaa wa Majengo, kata ya Mkolani, tumebarikiwa sana kuwa na wewe katika viwanja hivi vya nyumbani kwa shehe wetu wa mkoa. Tumepata nafasi ya kusema kila mmoja namna ambavyo tumebarikiwa na kufarijika kuwepo kwako hapa. Tunafahamu baraka zinachotwa kwa namna mbalimbali, na hata nilipoona message ya Sheikh Kabeke saa 7 usiku, kwanza ile imeingia tu nilikuwa macho nikajiuliza Sheikh na nini sasa hivi. Nilivyoifungua nikaona ujumbe mmoja tu, Mufti atakuwa mtaani kwetu nyumbani kwangu kesho. Nikasema hizo baraka sizikosi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, nitumie nafasi hii leo. Mimi nakutana na wewe karibu hivi ni kama mara ya tatu, lakini leo ni karibu yenye baraka sana, kwa sababu najua wewe kukanyaga viwanja hivi vya Majengo, na ghafla Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa amekuja juzi na leo yuko Majengo. Basi na sisi ukitazama umri Mufti, usiache kuendelea kutuombea, maana hii kazi bado tunaipenda sana, ili tuendelee kuifanya. Zaidi ya yote tunakushukuru, na sisi tunajifunza sana kutoka kwako, upendo ulionao unavyo ambavyo hubagui. Tunaendelea kujifunza na hakika tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza na kukubariki, tuendelee kuchota na kumiminiwa baraka ambazo hakika unaziacha kila unapokwenda. Bwana akubariki sana, asanteni sana, asalamu alaykum.